Hamadai, jina ulilonong'onezwa ndi la huyu bibie Nadia?
Naam. Hapana.
Hapana. Mwaisa,
Ndio.
tuendelee na Nadia ama Nadia akapumzike, uendelee kupambana na yule uliomuona mara ya kwanza?
Tuendelee na Nadia.
Tuendelee na Nadia.
Ndio.
Pigeni makofi mengi tafadhali.
Woyo! Let me tell you, this guy is smart.
He is very smart.
He's very smart. Hawezi kuhangaika na mtu ambaye hajam accept.
Okay.
Exactly.
Sawa.
Alafu kafuata pia maelekezo kwa role model.
Aha.
Cha kwanza mtu anaye mwenye sura nzuri, mwenye akili, anayempenda.
Yes. Na anayempenda. Umempigeni makofi Rorimodo. Bro, sogea kwa Nadia. Kama una maneno ya kumwambia Nadia kabla haujampatia lile kumbato, mpe neno la kumshukuru ya kifalsafa and all that. Mshukuru.
Nadia,
Amekuashia tatu kia mwanzo.
nashukuru kwa kunichagua mimi. Though sikuwa nimekuchagua, but nahisi tunaweza tukafanya kitu kikawa kikubwa mbele kwenye future.
Yeah.
Asante kwa kushukuru, lakini sababu iliyonifanya niwashe taa mwanzo mwisho bila kuzimia tena, yaani nilitaka nijue kwamba mimi ndo golden girl au sio. Bahati mbaya nimekuta sio mimi. Kwa sababu hujanipenda siwezi pia.
Wewe. Hiyo michezo hatufanyi. Hiyo michezo hatufanyi. Unajua maana ya kuwasha taa wewe?
Najua ndio kwamba nimempenda au la.
Unaijua? Ni maana gani? Aya, wapi uliona kwamba imesemekana kuwasha taa ni maana yake lazima umpime mtu kama wewe ni golden girl au sio? Mbona unataka kuleta mambo ya kitoto hapa?
Basi mimi nilijua kanipenda mimi, kama mimi hajanipenda mimi siwezi kumpenda. Yaani kanipenda mimi kwa sababu golden girl wake kamzimia taa. Mimi ndio nilikuwa nimemwachia, lakini kama na hisia na mimi,
Lakini mimi nimempa nafasi ya kumuuliza unaendelea na Golden Girl ama utaendelea kumpambania huyu?
Basi na wewe pia hujampenda.
Akakuchagua wewe. Wapo wengi hapo wanapambana nani? Na Golden Girl. Yeye amekuchagua wewe na wewe umemwashia taa mpaka dakika ya mwisho.
Direct.
Kulikuwa kuna taa tatu hapa. Kwa nini wewe ndio huyo Golden Girl? Si ndio? Kwa hiyo wewe ndio namba yako imetoka mpaka dakika ya mwisho.
Na mimi najazia hapo Garabi. Nadia, sisi wanaume huwa tunaanzaga kwa kutamani, afu baadaye ndo tunapenda. Kwa hiyo mwanzoni alikuwa ni matamanio, namtetea ndugu yangu.
Exactly.
Yes, matamanio ya kwanza kwamba okay, bila ya utulivu wa kujua kwamba nani anaweza kuwa sahihi, lakini baadaye akaja kugundua kwamba wewe ni sahihi. Ndo maana alivyoulizwa, angekuwa bado hana nia na wewe, angesema uwe piga chini, bado mimi nia yangu ipo kwa yule yule. Lakini tayari hadi nimesema naongozana na huyu, ni kwamba tayari nafsi yake ishaingia kwenye huo upendo. Si niko sawa ndugu yangu?
Uko sawa kabisa.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Haya, Nadia, nakupa nafasi nyingine na ya mwisho. Unaambatana na mtu huyu ama kila mtu anaondoka kivyake? Maana mwisho siku kama amshuki wote, ni kila mtu ataondoka wote, lakini kila mtu ataondoka hivi hivi. Hautaki kurudi tena kwenye podium.
Kwa sababu amesema ananipenda, nataka nimuulize swali moja.
Haya.
Umenipenda kutoka moyoni? Sure. Basi.
Mambo ndo hayo. Sio mambo ya kupimana pimana hapa.
Kwa masiara ni Nadia ni mtarajiwa wa Mwaisa. Yes, Mwaisa, pole kwa changamoto uliyoipata, lakini ndo mapambano mwanaume tumeumbiwa, si ndio?
Kabisa.
Na mwende pale mkapiga picha wakati wa sindikiza.
Ndio.
Makofi mengi.
Oh yeah.
Makofi. Makofi.
Hey. Mtazamaji wa ST Bongo, kwa mara ya kwanza Mr. Right wa kwanza episode leo ndio kwa mbinde sana, kwa mbinde sana
Sana.
Dakika za jioni.
nakwenda kutumia nafasi hii kumtangaza Mr. and Miss. Wampigeni makofi mengi, makofi mengi, makofi mengi.
Right.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right.
Hello, Mr. Right Season 6.